Tumia platform ile kutoa maoni yangu ambayo nilifikiri yako very valid mpaka sasa hivi, na nilielekeza kwa serikali. Very unfortunate, serikali labda nashangaa kwa nini hayajafanyia kazi. Mpira wa miguu pamoja na kwamba ni burudani, tumesema ni ajira, lakini tumesema ni biashara, na kwa sababu hiyo mpira wa miguu peke yake sina numbers, lakini najua inaingizia taifa fedha nyingi kwa njia za kodi mbalimbali ambazo zinatolewa. Inawezekana zikawa ni kodi za wale wachezaji wenyewe pamoja na maafisa ambao wanalipwa kutokana na football pay as you earn, lakini wanalipa VATs na tozo nyingine nyingine nyingi zinazohusiana na transactions za fedha za ununuaji wa tiketi na vitu vingine.
Ya tiketi na vitu kama hivyo,
Hivyo serikali ina interest kubwa na vile vile football inaleta stability kwa aina fulani katika na kuitangaza nchi, stability kwa maana ya raia wanapokwenda kufurahi na kadhalika.
hata kutangaza nchi pia, vilabu vinakuja kutoka nje.
Ningependa serikali iweke jicho lake sana katika mpira wa miguu na serikali isaidie mpira wa miguu. Sponsorships kama hizi ni ngumu na naweza nikasema ni wapongeze makampuni machache yale ambayo yamejitokeza kama NBC ambayo imechukua udhamini wa Premier League. Niwapongeze GSM kwa kuingia kule. Nimeona TBC, nimeona Azam na wengine wachache wachache ambao wana sponsor clubs hizi katika level zao.
Azam.
Ombi langu lilikuwa ni nini? Ombi langu ni, na hii ni muhimu sana, ni very valid, kwamba wafanyi biashara sisi wa betting tunategemea sana football ndio tujiendeshe. Najua iko michezo mingine, lakini kwa Tanzania the most popular game ambayo wachezaji wa betting wanaitegemea ni football. Hivyo kwa kiasi kikubwa asilimia zaidi ya 90 tunategemea content kutoka nje kwa maana ya ligi za nje, na kwa kiasi kidogo tunategemea ligi ya nyumbani ambapo kunakuwa na selected fixtures ambazo tunaziweka. Lakini all in all, kwa yote hayo, mpira wa miguu ndio unaotuweka katika biashara, iwe ni kwa content za nje ama content za ndani, lakini ni mpira wa miguu. Sasa kwa kuwa sisi tunafaidika na mpira wa miguu na tunalipa kodi kubwa sana kwa ajili hii, klabu za mpira wa miguu zenyewe zina struggle. Pamoja na hizo sponsorship zote nilizozizungumza, yawezekana zisitoshe kabisa kuifanya klabu kajiendesha vizuri zaidi. Tunasikia wengine hawajalipwa mshahara, tunasikia hivi, pamoja na sponsorships ambazo zipo. Ombi langu kwa serikali, nawaomba viongozi wa wizara inayohusika na michezo au serikali yenyewe ifikirie na kwamba sisi kampuni za betting iwe ni kwa mujibu wa sheria kutafuta timu ima ya Premier League ama ya First Division tuweze kuzidhamini. Serikali iweke sharti katika leseni za betting kwamba tudhamini, ndio tutawasaidia hawa. Hivi hivi hawa tutakuwa tunatumia contents lakini we don't return, haturudishi, and this is not fair. Lazima tutengeneze balance kwamba na sisi je, watu wa betting tunasaidia nini katika mpira wa miguu wa hapa Tanzania?
Katika mpira.
Hata kama hatuna uwezo mkubwa wa kuingiza fedha nyingi, lakini Waingereza wanasema something is better than nothing.
It's better than nothing.
Ni afadhali tutoe chochote kuliko tukakaa kimya. Na najua yaweza hii siwapendezeshe operators wenzetu, lakini it is a fact, bado inabakia kuwa ni fact kwamba we live on football. Sisi tuna maisha yetu katika biashara yetu Inategemea football. Na swali ni kwamba je, sisi tunatoa nini in return? Tunatoa nini kurudishia kwenye mpira wa miguu ili mpira ule wa miguu ambao unatusaidia sisi uweze nao ukakua kwa hapa Tanzania. Na ni hayo nilifikiria kwamba niyaseme kwa sababu niliyasema mwaka jana, sijaona kama kuna hatua zozote, lakini sitachoka, nitatumia every opportunity na ambayo mimi nitaipata. Hata kwa nafasi yangu ya kule bungeni nitaisema kwa nguvu sana hiyo, ili serikali angalau itusikize. Na hii serikali ni serikali sikivu. Serikali inaongozwa na Mama Samia ni serikali sikivu. Hivyo nawaomba viongozi nao wa mpira wa miguu ima waseme ushauri wangu hauna maana, at least waniambie hauna maana ili tufikie mwisho badala ya kuzungumza kila wakati. Wakisema kama huu ushauri wako hauna maana tuutie kwenye dustbin, fine. Lakini mimi naona una maana kwa sababu utasaidia teams nyingi. Na ndio maana tunataka kuwepo na multiple sponsorships.
Sponsorship.
Yani mmoja akiwepo awepo mwingine, awepo mwingine, awepo mwingine.
Kuvikusanya vinasaidia.
Wakiwa wengi couple inakuwa kubwa. Namungo wanafanya vizuri. Juzi nimeona hapa wametoa basi moja poa sana. Sijui lini nitakwenda kulipanda, lakini ni mfano mmoja mzuri. Clubs zina hata Dodoma kule nimeona Dodoma mji wamefanya hivyo, Young Africans, Simba na wengine wengi wana, na Azam wanayo.
Nimeona Dodoma Jiji.
Sasa tungependa tuone club zetu zinafikia levels za kweli. Ukisema hii ni Premier League, ni Premier League club, unasema hadhi yake inakuwa sawa sawa.
Hadhi inakuwa nzuri, hadhi yake nzuri.
Tulitaka tuyaseme hayo wakati tukienda kusign.